Wanamuziki hapa kwetu wengi ni wapuuzi tu.
Wapuuzi.
Ya, wanaimba upuuzi. Sasa mimi huwa ninapenda mtu aimbe kitu ambacho kinaeleweka na
Unajua wanamuziki ni wengi bro. Wanamuziki, kuna wanamuziki wa gospel pia na wenyewe ni wapuuzi.
Hata anaweza akawa gospel lakini akawa mpuuzi.
We naomba unitajie wasanii wawili ambao ulikuwa unawakubali sana. Wasema hawa hapa wakitoka tu basi kundi inaisha.
Kwanza niseme hakuna msanii ambaye akitoka kundi linaweza likaisha endapo mimi na Erasto bado tupo.
Au unajisikia vibaya?
Sijisikii vibaya.
Kundi akitoka unajisikia vibaya?
Okay, naweza nikajisikia vibaya kwa sababu mtu niliyemtegemea kwa nafasi fulani ameniacha. Inatakiwa nipe kazi ya kumwandaa mwingine atakayekuwa kama yeye.
Yes.
Ya, nilimkubali sana Princess Lajua.
Princess Lajua.
Lajua nilimkubali sana na nilimkubali sana binti mwingine aliitwa Sifa.
Yes, alright. So kila kitu kiko fresh sana na mambo yanaendelea kuishi vizuri sana. Naitwa Fadhili Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Niko na moja kati ya legend na ma legend wanaofanya poa sana, wanaofanya vizuri sana kwenye tasnia ya igizo hapa kwetu camp. Wanafanya vizuri sana na ukiwataja watu watano ambao wanaigiza vizuri sana kwenye sekta ya ubaba, hauwezi kumwacha huyu mwamba hapa. Na leo nimekutana naye ili kwamba tuweze kupiga story nyingi sana. Unajua alikuwa anapatikana New Heroes Company, na New Heroes Company inakuwa na almost mwaka mmoja hatuioni hewani, na wanakuwa wakifanya kazi sehemu mbalimbali na kwa mabosi mbalimbali. Sasa leo ndani ya Mauzo Classic TV utakwenda kulijua hilo. Naomba usubscribe, like, ushare na ucomment ili kwamba uendelee kupata updates zinazotoka hapa Mauzo Classic TV. Nyuma ya kamera unamkuta Erasto B. Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Fresh, heshima yako.
Kama kawaida.
Kupoa sana. Siku hizi naona mpo kimya sana. Shida nini?
Tupo kimya kivipi kwanza?
Nataka nijue kwa sababu bila shaka tulikuwa tunaijua. Sorry, tuanze tena. Kama kawa kaka.
Kama kawa.
Pendeza kweli.
Amna bana.
Watu wanaoitazama Mauzo Classic TV wangetaka kujua jina lako, tukiacha lile ambalo watu wanajua kama Kindembo.
Ya, mimi kwa majina naitwa Wilonja Muzindikwa. Hayo ndio majina yangu kabisa halisi ya kizalikio.
Ya kizalikio.
Of course.
Umezaliwa wapi?
DRC.
DRC.
Yeah.
Mkongwe sana.
Sio mkongwe sana. Kijana tu.
Una watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne.
Yeah.
Kwa hiyo ni baba wa baba wanne.
Kama kawaida.
Mtoto wangapi kwenye familia?
First.
Wa kwanza.
Yani first born kabisa.
Hatari hatari.
Wa tumbo.
Fungua tumbo wa mama na baba.
Yeah.
Nataka tuanzie hapa na turudi kwenye swala la sanaa. Nini ambacho kilikufanya wewe sasa ukasema bwana mimi naanza kuigiza rasmi?
Kwanza niseme ni kipaji. Ni kipaji ambacho kiliibuka ndani yangu, na katika kuishi na watu kukawa na mtu mmoja ambaye sitokaa nimsahau, ambaye ndo alinisi kuingia kwenye tasnia nzima ya filamu, ambaye tulikutana naye kwenye swala la elimu tukiwa kama walimu, kumbe yeye alikuwa ni mwigizaji. Achilia mbali hilo, akawa amenisii kwamba ninavyoona unavyoongeaga, ya unaweza ukawa mwigizaji. Mimi nilishtuka sana na kauli hiyo, lakini alipoendelea kunisii nilikubali. Akaniambia uwe unakuja tunafanya mazoezi. Nilianzia sisi kama sisi, jamaa anaitwa Lavi Gaston Levis ambaye ndo alikuwa director kipindi hicho, akanisii sana, akawa ameniingiza kwenye mstari na nikakubali. Kweli niliona kipaji kiliibuka, maana watu katika kazi nilizokuwa nazifanya walikuwa wananikubali.
Tuseme kwenye tasnia nzima ya filamu umeanza mwaka gani?
Nimeanza mwaka 2020.
2020.
Yeah.
Kwa sasa una kama miaka mingapi hivi? Miaka mitatu, miwili kwenye tasnia.
Miaka mitatu Yeah.
Tukirudi kwenye kazi, tulikujua kama msanii na kiongozi, kama director wa New Heroes Company. Ulikuwa kama director, lakini mwisho wa siku tuliona kama imekaa kimya sana, alafu tumewaona mnakuwa mnafanya kazi kwenye makundi mengine mengine, mnaonekana mara kwenye hii kwenye hii. Hatujajua nini ambacho kilitokea hapo mpaka tumekuwa kimya.
Okay, sio New Heroes Company tu, ni makundi mengi ambayo yalikuja na yakapita. Ya, na makundi hayo yanakuwa yanakufa au yanabweteka kulingana na sababu tofauti tofauti. Wengine wanagombana, wengine mambo fulani yanatokea, wanakuwa Wameondoka hivyo ki game, watu wanakuwa na mishemishe zao, lakini New Heroes Company niseme bado ipo. Na kusema kwamba tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa tuna mdhamini wetu ambaye alikuwa anaitwa Bakari, Baba Chantal. Na hata ukifuatilia chaneli hiyo bado ipo na kazi zetu utazipata hapo, ambazo ndo zilikuwa kazi za New Heroes Company kabisa tukiwa tunaanza. Ya, ikaja kuonekana kwamba mdhamini hatukuelewa nini kilimpata, ila kwa mujibu wake alisema kwamba kuna mambo yalimkuta. You know, ni mambo private. Mtu akisema mambo binafsi huwezi ukamforce kujua kwamba ni nini na nini haswa. Akishasema ni binafsi ni binafsi. Na alivyopotea kundi likawa limerudi nyuma, maana inahitaji kazi hii inahitaji pesa, na kama uwezo haupo ina maana kwamba kazi haiendi. Kundi lilionekana kama limelala, na lilivyokuwa limelala kundi, mimi kama kiongozi sikupenda kundi life. Niliendelea kuwasihi wasanii nikiwa pamoja na msaidizi wangu ambaye ni Erasto Busman. Ya, wasanii tuliendelea kuwalea, I think mpaka sasa wapo. Wengine wameshatangulia huko mamtoni, lakini wengine bado wapo. Wale ambao walibaki tuliendelea kutafuta sehemu zingine ili kazi tuendeleze, kwa sababu tusipofanya kazi kundi litakufa. Ndio maana mnatuona kwenye TV zingine, ya ukifuatia kama Dennis, ukifuata Dennis utatukuta tuko pale. Ukifuata Global Media utatukuta tuko pale. Ukifuata sehemu zingine, yani ni sehemu nyingi tu utatukuta. Kwa sababu ya nini? Kazi iendelee, kundi lisipotee. Yeah.
Na mpaka sasa nyie kama New Heroes Company mmefikia hatua gani kwenye swala nzima la kurudi kwenye kazi?
New Heroes Company tuna mipango mingi, na kwa mara nyingi huwa tunakutana baada kama miezi miwili mitatu, huwa tunafanya kikao kikubwa cha kundi, na waga tuna mipango. Mipango ile ambayo tunaifanya, tunafanya mipango ya maendeleo ya kazi na maendeleo ya kundi pia. Kundi lidumu kimazoezi na kazi ziendelee. Kwa sasa tuna mpango wa kuibua vitu vipya. Ya, achilia mbali wadhamini wengine ambao walipenda kazi zetu, wanatamani kuja kufanya kazi na sisi, bado tunabanabana hiyo nafasi, kwa sababu sisi kibinafsi tuna mipango yetu, tunataka tufanye chaneli yetu. Yaani kiufupi tunataka tujidhamini ili tuwafundishe wale wadhamini ambao wanakuja kuyatesti makundi, alafu wanayatekeleza, wanatelekeza. Ya, wanatelekeza. Wale watu wajifunze kitu kulingana na kitu ambacho sisi tutafanya. Na naamini kwamba kwa mfumo ambao naenda kuuchukua kwa sasa, tunakwenda kufanya mabadiliko na kuna vitu vingi ambavyo watu watafaidi kulingana na hiki ambacho tutakwenda kukiibua. Na napendelea sana kwa wale wasanii wa zamani ambao wengi wameshapotea potea, warudi kwenye game, tushirikiane ili hali kwamba turudishe ule mfumo wa usanii, wasanii wasipotee, kazi iendelee, alafu niwape mfumo mpya ambao mimi nimeutengeneza kwa kuendeleza kazi ambayo nataka niwaonyeshe.
Kwa kifupi, New Heroes inarudi muda si mrefu.
New Heroes Company inarudi kwa kishindo. Watu wakae mkao wa kula, mkao wa kusubiri kazi, kazi juu ya kazi, yani back to back.
Yani kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Tukirudi kwenye upande wako, kuna of course kuna changamoto ambazo unakutana nazo na nini na nini zinakufesi kila siku, hasa ukizingatia mambo ya maigizo, mambo mengi, na mtu akiwa na mke na familia, mambo mengi watu wanakuwa wanazungumza. Wewe changamoto gani ambazo zinakukuta kwenye hizi kazi?
Yeah, kwenye hizi kazi mimi nakumbana changamoto nyingi sana kwenye familia, society, yani jamii inayonizunguka. Yeah, kwenye kundi lenyewe, si unajua wale ni watu tutawa manage nini. Yeah, unajikuta kwenye familia kuna watu ambao hawapendi mimi niigize. Wananiambia acha. Kwenye jamii ambayo inanizunguka kuna watu hawapendi mimi niigize. Wananiambia acha. Hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo. Tukiingia kwenye kundi unajikuta kuna mambo mengine ambayo unakutana na wasanii ambao wana tabia zao za nyumbani. Sometimes wanazileta kwenye kundi. Nikiwa kama kiongozi, nimeshampokea kama msanii. Yule mtu siwezi nikataka kiukweli kabisa nimwache kwa kuwa nimeshaona kipaji chake, natakiwa nikikuze ili aendelee. Sasa nikimfukuza au nikimwambia kitu kibaya atajisikia vibaya, lakini ananipa changamoto kuishi naye kitu kama hicho, kwa sababu kuishi na mtu ambaye unaona tabia zake labda kidogo haziendi sawa au anakuwa ni mtu mbishi mbishi nini, ya inakupa challenge, lakini pia inatusaidia kukua kiuongozi, kwa sababu usipopata challenge huwezi ukakua. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa inakupa challenge.
Yeah, inanipa challenge.
Tukija kwenye upande sasa wa movie, wewe nini unapenda kuhusika kama nani na unapenda sehemu gani, yani upewe sehemu gani na story maker?
Story maker wangu kwanza ni mtu ambaye ananielewa sana, na ninapozungumza hivi najua atakapoiona hii video atacheka na anajua kwamba mzee ameshajua kitu ambacho mimi nazungumza. Yeah, story maker wangu ni mtu ambaye kwanza ninacheza naye kila wakati kama babake. Nisipocheza babake nacheza mkwe wake. Yaani babake mkwe. So mimi napenda sana kucheza kama baba.
Kama baba.
Yeah, maana huwa nahisi maneno ninayozungumza yanafiti kuwa baba kuliko kuwa cast nyingine yoyote.
Na tukikuangalia, of course naweza nikakulinganisha na wasanii wengine ambao wako nje ya nchi, ambao wapo hapa hapa na mmelingana nao kiumri na kimuonekano, lakini wao wanacheza kama wao vijana. Kwa nini wao umetaka kucheza kama baba?
Ni hivyo niseme kwamba kila mtu ana namna alivyotoka. Na nikisema nitoke kama kijana, kama hiyo cast haikunitoa siwezi kulazimisha. Ila kuna movie nimecheza kama kijana mmoja tu.
Moja tu.
Yeah, nimecheza movie moja kama kijana, si kama kijana mdogo, nimecheza kama kijana ila kijana mkubwa kidogo. Yeah, so watu wakifuatilia ile movie inaitwa Chemi Liobe, wataniona nimecheza kama kijana mle ndani. Yeah.
Kama kijana.
Oh, yeah, of course. Sasa sikupata comment ambazo zimeniambia kwamba nimecheza vibaya au nimecheza vizuri. Lakini siwezi nikaiacha asili yangu kusema kwamba nianze kucheza kama kijana niache uzee, wakati kucheza kama baba ndio kitu ambacho kimenitoa, ndio kitu ambacho kimenipa fan base, na ndio kitu ambacho mimi ninapenda, yani kitu kama hicho.
Ni changamoto gani, ni movie gani ambayo uliona hii umepata changamoto nyingi sana na uweze kusahau kiasi kwamba ukasema du, mbona kama hii kazi natamani kuachana nayo?
Katika movie ambazo nimecheza, movie ambayo ilinipa changamoto kubwa na nikatamani kabisa kuiacha kazi ilikuwa ni movie yangu inaitwa Bolema.
Bolema.
Yeah.
Ulikutana na changamoto gani?
Kwenye hiyo movie changamoto ambazo nilizipata, kwanza ni movie ya kwanza ambayo nilicheza kwa muda mrefu sana. Ni hadithi ya kawaida yenye urefu wa kawaida, lakini nilicheza kwa muda mrefu kulingana na changamoto za wasanii niliokuwa nao. Yeah, ilifikia hali ya kwamba msanii ananiambia kwamba hii movie sitamalizia, tuone utafanya nini. Halafu kiukweli ana sini zimebaki kama 4 5 6. Halafu anakuambia kauli kama hiyo, jichukulia angekuwa wewe. Lazima hiyo ikuteke kidogo ya. Kwa sababu huyo mtu anakupa challenge, ana sini kama 12, ameshacheza 7, amebakiza 5, alafu anakuambia hatoshiriki tena. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo ilinipa wasiwasi katika kazi na nikatamani kabisa kuachana na kazi. Yeah, maana hata mashuta pia walifanya hivyo hivyo kwenye hiyo movie. Shooter anakuambia bo, hivi nataka nisafiri kwanza kidogo, naenda siku 2 narudi, anaenda kufanya wiki 3, alafu ameacha movie huko kwenye mko location. Ukitegemea kwamba ukichukulia kwamba tunamtegemea yeye katika shooting.
Yes.
Yeah. Kitu kama hicho. Sio hivyo tu, unajikuta mnapanga budget ya kula. Ile budget siku zikiongezeka ina maana budget inapungua. Afadhali siku zipungue budget iwe kubwa. Lakini siku zikiongezeka ina maana kuna siku moja imeingia katika budget ambayo haikuwepo. Inatakiwa mbane matumizi ya leo ili iwasaidie kesho. Hapo mnakuwa mnakula hamjisikii, yani hamshibi, yani hamridhiki, yani kitu kama hicho.
Na kuna of course ulikuwa na wasichana kibao sana, wasichana wengi kwenye hilo kundi lako New Heroes, mlikuwa na mabinti wengi sana, na tukianza kuwataja hapa tutakesha. We naomba unitajie wasichana wawili ambao ulikuwa unawakubali sana, wasema hawa hapa wakitoka tu basi kundi inaisha.
Kwanza niseme hakuna msanii ambaye akitoka kundi linaweza likaisha endapo mimi na Erasto bado tupo.
Au unajisikia vibaya?
Sijisikii vibaya.
Kundi akitoka unajisikia vibaya?
Okay, naweza nikajisikia vibaya kwa sababu mtu niliyemtegemea kwa nafasi fulani ameniacha. Inatakiwa inipe kazi ya kumwandaa mwingine atakayekuwa kama yeye.
Yes.
Yeah, nilimkubali sana Princess Lajua.
Princess Lajua.
Lajua nilimkubali sana, na nilimkubali sana binti mwingine aliitwa Sifa. Ukiangalia movie yangu ya Bilombele amecheza kama binti yangu.
Sifa.
Amecheza kama binti yangu yule, nilimkubali sana. Nilimkubali sana Lajua. Lajua ukimwangalia, tumeangalia Malenga, amecheza kama Malenga mwenyewe. Na zingine nyingi utamuona.
Oya, jamani, mambo ni mengi sana. Tukirudi kwenye upande wa hapa kwetu, kazi zinazoendelea kufanyika hapa, of course kuna wasanii kibao, wasanii ambao wanafanya vizuri sana.
Ni kundi gani ambalo unaliona linaendaenda fresh na linataka kufikia pale ambapo mlikuwa?
Kwanza niseme si kwamba linafikia pale tulipokuwa, kwa kuwa sisi hatukuwa kwenye top. Ni vile tu kwamba mimi siwezi kujaji makundi kwa sababu mimi nilikuwa nimefocus sana kwenye kundi langu. I don't know makundi mengine huko yanafanya nini. Tulikuwa tunakutana mtandaoni, naona hao wanafanya vizuri. Tunapongezana tu kwa namna hiyo, mnafanya vizuri bwana, hongereni, hongereni. Yeah. So siwezi kujua kwamba hao wanafanya vizuri sana kivipi. Maana makundi yalikuwepo mengi kipindi hicho, ila leo naona kama makundi yamepoa. Wamebaki ni wasanii binafsi wanafanya kazi zao, makundi yamebaki machache sana. Na yale makundi ambayo yamebaki kwa sasa nayasikia sikia. Madam sio kwenye game kwa muda mrefu kidogo, nayasikia. Kuna kundi linaitwa Iowa City Boys. Nasikia hilo kundi, nalisikia kazi zao, sijawahi kuzifuatilia sana, ila kuna moja mbili ambazo nimeshawahi kuona. Niliona nikaona wanafanya vizuri, hongera ziende kwao. Na pia kuna kundi lingine jina limenipotea, lile la kina Elocho, kina Mama Elocho, kina Dorcas. Ya, lile kundi wanafanya vizuri.
Wanafanya poa sana.
Wanafanya poa, na wakubali sana.
Ni msanii gani ambaye wanacheza kama vijana, ni wa kiume? Msanii gani wa kiume ambaye unamkubali na unasema huyu dogo huyu anakuelekea atakwenda kufika mbali sana?
Kwa sasa wasanii wa kiume wapo wengi, ila walio trendi kwa sasa wametrendi Stafa na Elocho, na siwezi nikawatenganisha au kuwalinganisha kusema kwamba fulani amemzidi fulani. Kama kiongozi nitakuwa nawafanyia ubaguzi, kwa sababu unajua msanii ni msanii. Ya, ukiniuliza msanii ninayemkubali sana nitakwambia, maana cast ambazo mimi nazikubali nazijua, ila walio trend ni hao wawili.
Hao wawili.
Yeah.
Msanii wa kike unayempenda?
Wa kike ninayempenda Kempu sioni.
Huoni?
Yeah, naona wote ni wa kawaida, maana nawapenda wote.
Swali la kizushi. Ushawahi kumchiti mke wako?
Yeah, nishawahi.
Ushawahi?
Yeah.
Wewe unafanya hivyo?
Si wewe umeuliza lakini.
Wewe unafanya hivyo?
Eh? Kumchiti nini sasa ndio inatakiwa nijue.
Kumuibia, yani ile kumuibia na demu mwingine.
Hapana.
Hujawahi?
Yeah. Ungeniuliza kumchiti vipi, labda mimi kumchiti ningeelewa kitu kingine. Unajua kuna kumchiti mtu ukimdouble cross katika maneno, anaweza kusema kwamba huyu mtu amenichiti. Mnaongea kitu, mko kifamilia, lakini unafika sehemu yale mambo aliyosema yule mwanamke hayakuwa fresh. Unafika kwenye familia unaambia kwamba huyu hapa amekosea hili. Hapo umemchiti. Lakini kumchiti kutembea na mke mwingine nini?
Kwa hujawahi kabisa.
Hiyo sasa imekuwa nyingine.
Mambo ya inbox.
Hayo.
Mambo ya inbox.
Hayo mambo yani tusialete kwenye interview kwa sababu unajua hii ni media.
Yeah.
Na mambo binafsi sometimes sio fresh kuyaongelea.
Sawa sawa.
Yeah, watu wengine watasema kwamba anajisifu. Wengine watasema hapana, sisi tunamjua. Yeah, watu watakuwa wengi wataleta comment kwamba tunamjua kitu anachokifanya na tushasikiaga yani, tushaona, lakini mimi ndo ninajua ukweli.
Bila shaka swala la kuroga unalijua, si ndio? Kuroga.
Niroge nini sasa?
Mtu anaenda kwa waganga aroge ili ajulikane.
Kiukweli wale wanaoroga, kabla sijasema nimeroga, wale wanaoroga wale hawajui wanachokifanya. Kwa sababu mwanzoni nilisema kwamba ni kipaji. Kuna mtu alikiona ndani yangu akaniambia unaweza ukajaribu. Twende kwanza ukafanya mazoezi ili tuone kama utaweza. Na aliponipa mazoezi akasema wewe utaweza. Akanipa cast kwenye movie, nikaanzia hapo. Ina maana kwamba yule mtu alinikubali kikazi, hakunikubali kiuchawi. Umeona? Ina maana kama kuna mtu anaroga ili ajulikane, mwisho wa zile dawa ndio mwisho wa kujulikana kwake. Lakini mimi kama kipaji nilicho nacho ndio kimenitoa. Ina maana kwamba kipaji hakitaisha, nitaendeleza ubunifu ili mradi kile kipaji kiendelee kunisongesha mbele. Sijaroga ndugu yangu.
Ni msanii gani ambaye, mwanamuziki gani unamkubali kwa hapa kwetu?
Na wanamuziki hapa kwetu wengi ni wapuuzi tu.
Wapuuzi.
Ya, wanaimba upuuzi. Sasa mimi huwa ninapenda mtu aimbe kitu ambacho kinaeleweka na
unajua wanamuziki ni wengi bro. Wanamuziki, kuna wanamuziki wa gospel pia na wenyewe wapuuzi.
Hata anaweza akawa wa gospel lakini akawa mpuuzi.
Maana kuna wasanii wa gospel pia wanafanya upuuzi na tunauona. Sitaki kuwataja, lakini nikisema hivi tu washajijua kwamba fulani alifanya hiki, fulani alifanya hiki. Ila katika wasanii wa muziki huu hapa wa Nyaru Flavor.
Nyaru Flavor.
Ya Nyaru Flavor, nafikiri kwamba ndio swali lako limeelekea. Mimi namkubali sana Perfect Boy.
Perfect Boy.
Yani P Yeah, striker.
P Boy. Babu.
Babu ya yule Namkubali sana.
Babu. Na una nini la kumshauri labda, kwa sababu yule ni mtu ambaye unamkubali, labda anaweza akawa anafanya nini na nini ambacho ukaona maybe hakiko fresh.
Yeah. P-Boy ni mdogo wangu, niseme. Ni mdogo wangu, na atakapoiona video hii atajua kwamba brother hapa mpaka amenitaja kweli ananikubali. Ila katika vitu ambavyo oga sitaki kwake, kuna vitu ambavyo msanii hatakiwi kufanya, maana msanii ni kioo cha jamii. Na huwa anapenda kidogo kamnyweso.
Anaenda sana.
Ya, sasa kuna wakati huwa anataka kupitiliza yani. Sasa namwambia apunguze.
Punguze kunywa.
Apunguze kidogo, anywe kwa wastani, ajue kwamba mimi ni msanii, watu watanitazama nini. Anywe ile ya kupagawa kisanii ili anapotaka kufanya tukio watu walikubali. Ila anapotaka kulewa, si unajua ulevi na wenyewe siku moja watu wasije wakasema ndo fulani huyo. Kitu kama hicho.
Director gani anayefanya music videos unamkubali?
Mimi nawakubali madirector wawili, sio mmoja.
Mmoja bwana.
Mimi Huwa sipendi kupendelea.
Pendelee mmoja.
Namkubali.
Pendelea P-Boy.
Sio kwamba nimempendelea, ndo anafanya vizuri.
Basi naomba pendelea.
Sitaki kupendelea.
Basi taja nani na nani?
Nawakubali bwana Director Spy na Tolo.
Unawakubali sana.
Sana, nawakubali kabisa kazi zao.
Much respect kwenu wazee.
Yeah, I say Spy na Tolo respect sana yani.
Mnakubalika wazee.
Yeah, nimewakubali.
Mnapendwa na mwigizaji mkubwa.
Sio mkubwa.
Unajidharau sababu mkubwa bwana. Mimi nakukubali ni mkubwa.
Sawa, wasanii wapo wengi, waigizaji na wapo wengi sana ambao wana karata kubwa zaidi ya
kubwa hapa kwetu.
Basi twende hivyo.
Wewe ni mkubwa unajikataa.
Pia walifanya hivyo hivyo kwenye movie. Shooter anakuambia bo, hivi nataka nisafiri kwanza kidogo, naenda siku 2 narudi, anaenda kufanya wiki 3. Alafu ameacha movie huko kwenye mko location. Ukitegemea kwamba ukichukulia kwamba tunamtegemea yeye katika shooting.
Yes.
Yeah. Kitu kama hicho. Sio hivyo tu. Unajikuta mnapanga budget ya kula. Ile budget siku zikiongezeka ina maana budget inapungua. Afadhali siku zipungue budget iwe kubwa. Lakini siku zikiongezeka ina maana kuna siku moja imeingia katika budget ambayo haikuwepo. Inatakiwa mbane matumizi ya leo ili iwasaidie kesho. Hapo mnakuwa mnakula hamjisikii, yani hamshibi, yani hamridhiki, yani kitu kama hicho.
Na kuna of course ulikuwa na wasichana kibao sana, wasichana wengi kwenye hilo kundi lako New Heroes, mlikuwa na mabinti wengi sana, na tukianza kuwataja hapa tutakesha. We naomba unitajie wasichana wawili ambao ulikuwa unawakubali sana, wasema hawa hapa wakitoka tu basi kundi inaisha.
Kwanza niseme hakuna msanii ambaye akitoka kundi linaweza likaisha endapo mimi na Erasto bado tupo.
Au unajisikia vibaya?
Sijisikii vibaya.
Kundi akitoka unajisikia vibaya?
Okay, naweza nikajisikia vibaya kwa sababu mtu niliyemtegemea kwa nafasi fulani ameniacha. Inatakiwa inipe kazi ya kumwandaa mwingine atakayekuwa kama yeye.
Yes.
Yeah, nilimkubali sana Princess Lajua.
Princess Lajua.
Lajua nilimkubali sana, na nilimkubali sana binti mwingine aliitwa Sifa. Ukiangalia movie yangu ya Bilombele amecheza kama binti yangu.
Sifa.
Amecheza kama binti yangu yule, nilimkubali sana. Nilimkubali sana Lajua. Lajua ukimwangalia, tumeangalia Malenga, amecheza kama Malenga mwenyewe. Na zingine nyingi utamuona.
Oya, jamani mambo ni mengi sana. Tukirudi kwenye upande wa hapa kwetu, kazi zinazoendelea kufanyika hapa, of course kuna wasanii kibao, wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ni kundi gani ambalo unaliona linaendaenda fresh na linataka kufikia pale ambapo mlikuwa?
Kwanza niseme si kwamba linafikia pale tulipokuwa, kwa kuwa sisi hatukuwa kwenye top. Ni vile tu kwamba mimi siwezi kujaji makundi kwa sababu mimi nilikuwa nimefocus sana kwenye kundi langu. I don't know makundi mengine huko yanafanya nini. Tulikuwa tunakutana mtandaoni, naona hao wanafanya vizuri. Tunapongezana tu kwa namna hiyo, mnafanya vizuri bwana, hongereni, hongereni. Yeah. So siwezi kujua kwamba hao wanafanya vizuri sana kivipi. Maana makundi yalikuwepo mengi kipindi hicho, ila leo naona kama makundi yamepoa.
Wamebaki ni wasanii binafsi wanafanya kazi zao, makundi yamebaki machache sana. Na yale makundi ambayo yamebaki kwa sasa nayasikia sikia, madam sio kwenye game kwa muda mrefu kidogo, nayasikia. Kuna kundi linaitwa Iowa City Boys. Nasikia hilo kundi, nalisikia kazi zao, sijawahi kuzifuatilia sana, ila kuna moja mbili ambazo nimeshawahi kuona. Niliona nikaona wanafanya vizuri, hongera ziende kwao. Na pia kuna kundi lingine jina limenipotea, lile la kina Elocho, kina Mama Elocho, kina Dorcas. Ya, lile kundi wanafanya vizuri.
Wanafanya poa sana.
Wanafanya poa, na wakubali sana.
Ni msanii gani ambaye wanacheza kama vijana, ni wa kiume? Msanii gani wa kiume ambaye unamkubali na unasema huyu dogo huyu anakuelekea atakwenda kufika mbali sana?
Kwa sasa wasanii wa kiume wapo wengi, ila walio trendi kwa sasa wametrendi Stafa na Elocho, na siwezi nikawatenganisha au kuwalinganisha kusema kwamba fulani amemzidi fulani. Kama kiongozi nitakuwa nawafanyia ubaguzi, kwa sababu unajua msanii ni msanii. Ya, ukiniuliza msanii ninayemkubali sana nitakwambia, maana cast ambazo mimi nazikubali nazijua, ila walio trend ni hao wawili.
Hao wawili.
Yeah.
Msanii wa kike unayempenda?
Wa kike ninayempenda Kempu sioni.
Huoni?
Yeah, naona wote ni wa kawaida, maana nawapenda wote.
Swali la kizushi. Ushawahi kumchiti mke wako?
Yeah, nishawahi.
Ushawahi?
Yeah.
Wewe unafanya hivyo?
Si wewe umeuliza lakini.
Wewe unafanya hivyo?
Eh? Kumchiti nini sasa ndio inatakiwa nijue.
Kumuibia, yani ile kumuibia na demu mwingine.
Hapana.
Hujawahi?
Yeah. Ungeniuliza kumchiti vipi, labda mimi kumchiti ningeelewa kitu kingine. Unajua kuna kumchiti mtu ukimdouble cross katika maneno, anaweza kusema kwamba huyu mtu amenichiti. Mnaongea kitu, mko kifamilia, lakini unafika sehemu yale mambo aliyosema yule mwanamke hayakuwa fresh. Unafika kwenye familia unamwambia kwamba huyu hapa amekosea hili. Hapo umemchiti. Lakini kumchiti kutembea na mke mwingine nini?
Kwa hujawahi kabisa.
Hiyo sasa imekuwa nyingine.
Mambo ya inbox.
Hayo.
Mambo ya inbox.
Hayo mambo yani tusialete kwenye interview kwa sababu unajua hii ni media.
Yeah.
Na mambo binafsi sometimes sio fresh kuyaongelea.
Sawa sawa.
Yeah, watu wengine watasema kwamba anajisifu. Wengine watasema hapana, sisi tunamjua. Yeah, watu watakuwa wengi wataleta comment kwamba tunamjua kitu anachokifanya na tushasikiaga yani, tushaona, lakini mimi ndo ninajua ukweli.
Bila shaka swala la kuroga unalijua, si ndio? Kuroga.
Yani niroge nini sasa?
Yani mtu anaenda kwa waganga aroge ili ajulikane.
Kiukweli wale wanaoroga, kabla sijasema nimeroga, wale wanaoroga wale hawajui wanachokifanya. Kwa sababu mwanzoni nilisema kwamba ni kipaji. Kuna mtu alikiona ndani yangu akaniambia unaweza ukajaribu. Twende kwanza ukafanye mazoezi ili tuone kama utaweza. Na aliponipa mazoezi akasema wewe utaweza. Akanipa cast kwenye movie, nikaanzia hapo. Ina maana kwamba yule mtu alinikubali kikazi, hakunikubali kiuchawi. Umeona? Ina maana kama kuna mtu anaroga ili ajulikane, mwisho wa zile dawa ndio mwisho wa kujulikana kwake. Lakini mimi kama kipaji nilicho nacho ndio kimenitoa. Ina maana kwamba kipaji hakitaisha, nitaendeleza ubunifu ili mradi kile kipaji kiendelee kunisongesha mbele. Sijaroga ndugu yangu.
Ni msanii gani ambaye mwanamuziki gani unamkubali kwa hapa kwetu?
Na wanamuziki hapa kwetu wengi ni wapuuzi tu.
Wapuuzi.
Ya, wanaimba upuuzi. Sasa mimi huwa ninapenda mtu aimbe kitu ambacho kinaeleweka na
unajua wanamuziki ni wengi bro. Wanamuziki, kuna wanamuziki wa gospel pia na wenyewe wapuuzi.
Hata anaweza akawa wa gospel lakini akawa mpuuzi. Maana kuna wasanii wa gospel pia wanafanya upuuzi na tunauona. Sitaki kuwataja, lakini nikisema hivi tu washajijua kwamba fulani alifanya hiki, fulani alifanya hiki. Ila katika wasanii wa muziki huu hapa wa Nyaru Flavor.
Nyaru Flavor.
Ya, Nyaru Flavor, nafikiri kwamba ndio swali lako limeelekea.
Yeah.
Mimi namkubali sana Perfect Boy.
Perfect Boy.
Yani P Yeah, Striker.
P Boy. Babu.
Babu ya yule Namkubali sana.
Babu. Na una nini la kumshauri labda, kwa sababu yule ni mtu ambaye unamkubali, labda anaweza akawa anafanya nini na nini ambacho ukaona maybe hakiko fresh.
Yeah. P-Boy ni mdogo wangu niseme. Ni mdogo wangu na Atakapoiona video hii atajua kwamba brother hapa mpaka amenitaja kweli ananikubali. Ila katika vitu ambavyo huwaga sitaki kwake, kuna vitu ambavyo msanii hatakiwi kufanya, maana msanii ni kioo cha jamii. Na huwa anapenda kidogo kamnyweso.
Anaenda sana.
Ya, sasa kuna wakati huwa anataka kupitiliza yani. Sasa namwambia apunguze.
Punguze kunywa.
Apunguze kidogo, anywe kwa wastani, ajue kwamba mimi ni msanii, watu watanitazama nini. Anywe ile ya kupagawa kisanii ili anapotaka kufanya tukio watu walikubali. Ila anapotaka kulewa, si unajua ulevi na wenyewe siku moja watu wasije wakasema ndo fulani huyo. Kitu kama hicho.
Director gani anayefanya music videos unamkubali?
Mimi nawakubali madirector wawili, sio mmoja.
Mmoja bwana.
Mimi huwa sipendi kupendelea.
Pendelee mmoja.
Namkubali.
Pendelea people.
Sio kwamba nimempendelea, ndo anafanya vizuri.
Basi naomba pendelea.
Sitaki kupendelea.
Basi taja nani na nani?
Nawakubali bwana Director Spy na Tolo.
Unawakubali sana.
Sana, nawakubali kabisa kazi zao.
Much respect kwenu wazee.
Yeah, I say Spy na Tolo respect sana yani.
Mnakubalika wazee.
Yeah, nimewakubali.
Mnapendwa na mwigizaji mkubwa.
Sio mkubwa.
Unaidharau sababu mkubwa bwana. Mimi nakukubali ni mkubwa.
Sawa, wasanii wapo wengi, waigizaji na wapo wengi sana ambao wana karata kubwa zaidi ya
Mkubwa hapa kwetu.
Basi twende hivyo.
Wewe ni mkubwa unajikataa.
Sijajikataa. Nimekubali basi.
Amekubali jamani, ni mkubwa. Okay, bila shaka tunajua kwamba unakuwa unafanya kazi na mke wako na mara nyingi location unaenda na mke wako na mnafanya naye kazi. Hivi ni huoni kwamba inakuwa changamoto kwako?
Sio changamoto. Yeah, ile ni kazi. Na ni mfano tu kwa muziki wa Marekani, for example Jay-Z ni mwanamuziki alafu mke wake pia ni mwanamuziki. Sio shida. Ni masuala ya kupanga tu ratiba, program za ndani, tunakuwa tumemaliza kila kitu. Alafu tukishapanga kila kitu kimekaa sawa, tunaenda location, tunajua nyuma hatujaacha tatizo lolote.
Hivi huoni kwamba kuna hawa mabinti ambao mnakuwa mnaenda nao location, kuna mabinti wanataka wakae na wewe, wanakucheka cheka, kushika ndevu, lakini wakimuona shemeji inakuwa so.
Unajua ukiwa msanii lazima unaweza ukawa na shabiki msanii mwenzio. Mwigizaji mwenzio au mwanamuziki mwenzio anaweza kuwa shabiki wako.
Yeah, fact.
Yeah, sasa katika huo ushabiki unaweza ukajikuta mtu akakupenda. Hiyo inatokea. Na kama mtu amenipenda na kuna ule utani pia wa location, siwezi nikamzuia kufanya chochote. Lakini kwanza nitakiwa kama msanii, akiwa msanii mke wangu anatakiwa awe na moyo mkubwa. Yeah, awe na moyo mkubwa. Kwa sababu ni mambo mengi nitakutana nayo, wanawake wengi watanishabikia. Yeah, ila si kwamba wakinishabikia maana kwamba mimi nitadate nao, hapana.
Yes.
Ni kazi tu.
Kazi tu.
Yeah.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia Mauzo Classic TV na wapenzi wa New Heroes Company.
Kwa wapenzi wote wa filamu za New Heroes Company nawapa hai, alafu nawaambia kwamba wakae mkao wa kutazama kwenye channel ya New Heroes Company, maana inakuja brand mpya na tunafungua, alafu mambo yanaanza mapya kama nilivyosema, kwa kasi kubwa sana, yani kasi ya kimbunga.
Kasi ya kimbunga.
Kasi ya kimbunga.
5G hiyo mzee.
Yeah, 5G.
Mambo ya 5G, 5G kwa wazungu.
Yeah.
Imagine 5G iko vipi mzee? Mimi ninachokuomba endelea kuisubiria hiyo kazi na itakuwa ni of course itakuwa ni kazi nzuri sana. Hatuna la ziada kwa muda huu hapa. Unamkuta Erasto Bus, Erasto B kwenye kamera, amesema anaitwa Mr. B leo. Tunakubali sana, na nilikuwa na brother yangu wa nguvu anayejulikana kama Wilonja Muzindikwa, ni msanii mkubwa jamani na anafanya poa sana. Movie zake utazikuta kwenye channel ya Bakari Baba Shantale, utakuta movie nyingi ambazo amefanya, utakuta movie Sisi Kama Sisi, sijajua kama ipo, Margizo Melody, Margizo Production, utaenda kwa Global Media utazikuta kazi. Kwa wanafanya kazi nyingi sana, na kingine usisahau kuwasupport kwenye kile ambacho kitakwenda kutokea hivi soon na mtapata taarifa. Fadhil Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ.